Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba niwasilishe kwako taarifa ya ukarabati sasa wa miundombinu. Halmashauri ya Manispaa ilipokea Tanzania kiasi cha shilingi milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali ya Manispaa. Fedha hizo zilipokelewa mwezi Novemba mwaka 2022. Halmashauri inatarajiwa kufanya ukarabati wa majengo ya manispaa kwa mchanganuo ufuatao. Jengo la upasuaji hili liko hatua ya kumwaga jamvi, ni jengo jipya linajengwa. Kuna jengo la mionzi na lenyewe liko hatua ya kumwagwa jamvi. Kichomea taka ambacho muda wote hatukuwa nacho kipo hatua ya renta. Ukarabati wa wodi ya wanawake wa upasuaji yenyewe kwa hatua ya upauaji. Ukarabati wa wodi ya wanawake wa magonjwa mbalimbali iko hatua ya kupauliwa. Ukarabati wodi ya watoto, ukarabati huu haujaanza kwa sababu hii wodi inatumika kwanza ili baadaye tutawahamisha. Lakini pia umalizaji wa jengo la wagonjwa wa dharura liko hatua ya upauaji na lenyewe. Wodi ya wanaume ukarabati haujaanza kwa sababu linatumika na wanaume wa magonjwa ya aina zote. Aidha, ukarabati huu unaenda kwa awamu ili kuruhusu huduma kuendelea kutolewa katika baadhi ya mawodi kama nilivyoeleza hapo awali. Hadi tunafika tarehe 22 mwezi wa tatu, hela ambazo zimekwisha kutumika ni milioni 28,064,950, ambapo kiasi cha shilingi milioni 18 kimetumika kulipa mafundi na milioni 9 zimetumika kununua vifaa.
Zaidi kwa kweli tuendelee kupongeza daktari na timu yako, na kwa kweli sisi tunakuwa proud sana na uongozi wa kwetu wa hasa kwenye ile eneo la afya manispaa. Umekuwa mbunifu daktari, lakini wenzio wanakusaidia kazi vizuri, na tunaamini kama tutaenda hivi, yani kutakuwa na tofauti, itabaki kuwa ni ile tu kwamba ile ni hospitali ya rufaa ya mkoa na hii ni hospitali ya manispaa, ndio tutakuwa tofauti hiyo. Lakini kwa maana ya huduma inawezekana kabisa sisi tukawa tunatoa huduma vizuri zaidi kuliko na tunaamini kwamba hilo linawezekana kama tutapata watumishi wa kutosha, kama tutakuwa na vifaa tiba umesema vimenunuliwa. Kwa hiyo tunachowaomba sisi nyinyi wataalamu wetu kwa kweli ni kuendelea kuchapa kazi. Tunajua ni wachache, lakini hatutaki kusikia kwamba ilivyokuwa hospitali ya mkoa kulikuwa na unafuu tofauti na ilivyo sasa. Tunataka sifa ambayo tulikuwa nayo kituo cha afya Ilembo tuendelee kuwa nayo, japokuwa kwa uchache wa wataalamu, japokuwa kwa uchache wa pesa za ununuzi wa dawa. Kwa hiyo tutatamani kuona kwamba tunajua kazi ni ngumu na nini, lakini angalau kusikiliza malalamiko ya wagonjwa.